Hii ni boma yangu. Mwenye amekuja kufanya hii boma namna hii na amekufungia na amekuchoma, kama Mungu hangeniokoa siku yetu haijafika. Watu 11 ndio walikuwa nalala ndani ya hii boma, na hiyo watu 11 tulifungiwa. Mimi nilivunja hii mlango nikatoka nikaokoa hii watu yote. So hiyo watu wakati wowote hata risasi wanaweza kunipiga, hata wanaweza kunipangia, na ni watu tena mimi ninawajua, wengine ninawajua. Nilipatikana na mukaza. Mukaza ambapo ilinipata ilikuwa tarehe 15, tarehe 15 saa 7 na dakika 15 ya usiku, ambapo nikiwa kwa hii nyumba hii. Hii nyumba mnaona hapa nyuma yangu ni nyumba ambapo naishi na mama, ambapo alikuwa ameolewa na mtu ambapo aliaga 2019, sorry 2019. Nikaoa hiyo mama akiwa na watoto 4, kwa sababu katika dini yetu ya Kiislamu tuliambiwa ya kwamba watoto yatima, mwenye analea mtoto yatima Mwenyezi Mungu ndio anamwangalia. Amua kuoa hiyo mama. Tangu 2020 nilioa hiyo mama nikiwa na watoto, akiwa na watoto 4, mimi pia nikiwa na watoto yangu 6, tukiwa na watoto 10. Nilikuwa naishi kwa hii nyumba. Watoto wangu wote wameenda shule, nimebaki na ile watoto ambapo ni ya yatima kwa hii boma. Nikiangalia hii watoto yatima. Tarehe 15 hii mwezi ambapo tuko ndani, saa 7:15 ya usiku tulifungiwa hapa na mtu akachoma hii nyumba. Akachoma hii nyumba completely. Mimi nikiwa na hii watoto 5 ya yatima, 4 ya yatima, pamoja na watoto yangu, pamoja na wale ambapo walikuwa wanaishi hapa ndani, karibu watu 11. So baada ya kuchomewa hii nyumba, hali munaona vile iko kutokea hiyo tarehe 15 hadi saa hii katika hii county hatujapata. Saa 7 hiyo tulichomekewa, hakuna gari yoyote ya simamoto imetukujia, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambapo mbaya, hatukuwa na simu, hatukuwa na chochote. Nyumba ikachomeka. Nikiwa najaribu kuokoa hii watoto, nimeokoa hiyo watoto, watoto yote nimewatoa, lakini vitu yote imeisha. Hii watoto mimi naomba wahisani ya kwamba mimi ni mtu ambapo hata naweza lala juu ya miti, na yule alinichomea Mwenyezi Mungu ndio atadili na yeye, mimi sina shughuli na yeye, Mungu atadili naye, na mimi nitajitafutia na siwezi kosa ya kukula. Lakini hii watoto yatima ambapo saa hii ile kitu nilikuwa nawasaidia naye ni hii walikuwa wanaishi hapa. Nilikuwa na duka hapo mbele, ukiangalia hapo mbele nilikuwa na duka, duka hiyo imechomwa. Nilikuwa na hoteli, hoteli imechomwa. Nilikuwa na manyumba ngine ya rento pande hiyo zimechomwa. Sina mbele wala nyuma. So ninaomba wahisani wowote, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, watu ya dini mbalimbali wote, wale wanaweza kuokoa hii watoto yatima. Hata Quran, dini yoyote inasema yule mwenye amesaidia yatima, Mungu ndo atawasaidia. Hii watoto nimewachia Mungu na nimewachia nyinyi wananchi, wale wako Isiolo, wale wako nje, wale wako ng'ambo. Hiyo ndio na appeal kwenu, na ninaomba nyinyi musaidie wananchi, wasaidie hii watoto yatima vile wanaweza.
Mimi ni mama, niko na watoto yatima wanne. Bwanangu alikufa 2019 mwezi wa pili tarehe 3. Vile bwanangu aliaga dunia, kuna mzee mwingine alinioa. Hiyo mzee naye ni kabila ya bwanangu tu, ni Karayu. Sasa tangu hiyo mzee anioe, hatuna amani. Na hii mzee alinioa, nilikubali anioe, anisaidie watoto wangu. Tukae pamoja, tulee watoto wangu pamoja. Si ati alikuwa ananioa, aninyang'anye ploti yangu, Ama mali ya watoto wangu bwana wangu aliacha achukue. Huko nje watu wanaongelea kuhusu mzee, wanasema yeye anarithi watoto yatima, si ati anapenda mama, kuoa yeye, anaoa mama achukue yake watoto yatima. Si hivyo, mimi nilikubali kwa sababu alikuwa ananisaidia. Mpaka sasa watoto wangu wanakaa starehe. Ikiwa tu kwa hiyo hali, hata ile nyumba tulikuwa tunaishi ndani ya bwanangu aliachia watoto wangu imechomwa. Huku naye hii side nyingine naye mzee amechomewa. Ndio hiyo mnajionea kila kitu hakuna, duka naye amechomewa, hakuna kitu amebaki naye. Watoto wangu hawana chochote. Sasa hivi maisha niko ndani hakuna. Mzee naye amepata hasara mingi kwa sababu amenioa, amechukua watoto wangu kama watoto wake. Sasa mimi nawaomba Waislamu, Wakristo, sasa hivi vile niko sina mbele na nyuma. Watoto wangu wanne wa yatima, hamana wali kukaa. Mali baba aliacha naye ndio imechomwa. Hii mwenye nimemkubali anioe, angalia watoto wangu naye ndio kila kitu imeungua, mnajiona na macho yenu. Sasa mimi naomba Waislamu, Wakristo, dunia mzima mahali mko mnisaidie. Mimi naitwa Biba Sharu Jirma. Watoto wangu ni wanne, ni yatima. Namba yangu ya simu ni 07 21 29 34 25. Kama haki huko mnisaidie. Naomba Mungu akitokezee, hata nyinyi mnisaidie. Saa hii hatuna mahali chakula kukula. Watoto wangu tangu juzi usiku nyumba imechomeka saa 7 usiku, watoto wangu hawajaenda shule. Mavazi ya shule hakuna hata moja, kila kitu imeungua, uniform hakuna, kitabu nimenunulia, kila kitu hakuna. Na watoto wangu tumewalipia school fees yote ya mwaka mzima 2024 mpaka January 2025. Watoto wangu hawadaiwi hata school fees, walikuwa wanakaa maisha mzuri. Huyu mzee amechukua watoto wangu kama watoto wake amezaa, na sina shida na yeye. Sijui watu wanamtakia nini, wakaranka wanaingilia mzee, sijui wanamtakia nini. Yeye naye ni Karayubere, wote ni kama brother tu, mimi sijui wanatakia nini mzee. Mzee amehangaika tangu amenioa, kila kitu yake amepata damage kwa sababu yangu na watoto wangu. Mimi naomba Waislamu, kama haki huko itokezee, munisaidie mahali mko.
Kati hiyo boma yangu hapo front line imechomwa, nilikuwa na duka ya M-Pesa pale. Hiyo duka siku hiyo nilikuwa nikiwa niko kusima ile moto ya pande hiyo ya watoto ya yatima, niliwacha pesa taslimu ya 300,000 ndani ya hiyo mahali. Ikachomeka live. Ile iko ndani ya M-Pesa hiyo, hata simu ikichomeka hiyo hakuna shida, hiyo itarudi. Lakini 300 ikachomeka ikaishia hapo. Nyumba hiyo yote pamoja na ile hoteli na ile vitu iko ndani ilikuwa ni kitu ya 1.5 million. Hii ingine hapa sasa ni kitu 4.5 million, ile kitu iko hapa ndani. Hii nyumba hata mkiwa mnaona namna hii, vile vitu iko ndani yote imeisha. Ni kitu around 6 million ndio nimepoteza. Document peke yake ndio nimetoa pale na nimeokoa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuna watoto nimeokoa na nimeokoa nafsi yangu mimi mwenyewe, nimetoka hapo, nimeokoa watu wengi. Hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uhai ndio muhimu kuliko hizo vitu yote. So ile gharama ile nimepotesha hapo ni almost 6 million. Hiyo ndio ile kitu nimepotesha hapa ndani. Mwenyezi Mungu atanilipa na ile njia ataweza. Lakini naomba tu hiyo ya mimi kulipiwa hiyo ikae kando. Naomba hii watoto wa yatima wasaidike.